Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa sasa yuko uko mahabusu gerezani, ameendelea kuwataka Watanzania kuchangia chama chake cha Chadema ili kufikisha lengo la kukusanya shilingi milioni 334 kwa ajili ya kufanyika baraza kuu Septemba 15, 2026. Tundu Lissu kwa mara ya kwanza aliwataka Watanzania wachangie akiwa mahakamani jijini Dar es Salaam, huku akisema kwamba kwenye baraza kuu hilo na yeye atakuwepo. Tujikumbushe hapa kabla hatujaendelea.
Waambie nitakuwepo.
Utakuwepo.
Nitakuwepo. Changieni baraza kuu, changieni chama cha ukombozi.
Lakini mara ya pili Tundu Lissu alipewa update ya fedha ambazo tayari zimekusanywa na akawataka pia tena Watanzania waendelee kuchangia ili chama hicho kiweze kufikisha hicho kiasi ambacho wanakitaka ili kuweza kukaa kikao cha baraza kuu.
Mwenyekiti, nataka kukuupdate. Tone tone imefika 174 mpaka jana usiku.
Waambie waongeze bidii.
Waongeze bidii kwenye kuchangia.
Baraza kuu lifanyike.
Sawa, shukrani.
Namba ambazo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameziweka kwa ajili ya kuchangiwa ni namba mbili tu, moja ikiwa ni namba ya Vodacom 0744446969, jina litakuja Chadema HQ, na ya pili ni namba ya akaunti ya benki ya NMB ambayo ni akaunti namba 22 60 66 00 14 0. 22 60 66 00 14 0, na jina litakuja Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huu ni ujumbe kutoka kwa Tundu Lissu akiwataka Watanzania wachangie chama hicho. Kwa kama umekugusa basi namba hizo hapo unaweza kuwachangia. Ambapo mpaka sasa Chadema wametangaza kwamba Watanzania wamekwisha wachangia kiasi cha shilingi milioni 204.8. Hakika hii ni hela kubwa sana ukiangalia watu wanatoa shilingi 500, 1000 na hela nyingine kama hizo.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.